Changamoto imetolewa kwa idara ya usalama nchini kutowanyanyasa wale wanaopatikana wakiuza masharti ama wakikiuka masharti ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona na badala yake kuwaelimisha kuhusiana na umuhimu wa kuzingatia masharti hayo.
Katika hafla ya ugavi wa barakoa, mitungi ya maji pamoja na vyeuzi kwa wagonjwa wa ukoma katika kijiji cha Tumbe hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, kwa ufadhili wa shirika la Search for Common Ground. Shirika hilo linasema kwamba jamii zisizojiweza nchini zimewekwa katika njia panda baina ya kununua chakula na vifaa vya kukabili jinamizi la korona.
Watu wametatizika, ninunue unga wa sima ama ninunue barakoa tatu za watoto wangu? Inakuwa vigumu, manake hali ya maisha ni ngumu. Na I'm sure with the might of the government, with the resources that it has, kuna uwezekano wa wao kufanya mass distribution ya masks kama vile ambavyo miezi ya nyuma kulikuwa kuna ile mass testing.
Changamoto ambayo ni zaidi hapa kulingamana na mambo ya korona ni usafi peke yake, ambapo hatuna usafi wa kueleweka kwa sababu hatuna vyombo vya kujihudumia.
Kulingana na Zena Hassan, afisa wa shirika la Search for Common Ground, kuna haja ya maafisa wa polisi kuwa na uhusiano mwema na wananchi katika kipindi hiki ambacho taifa linakabili msambao wa virusi vya korona. Maafisa wa polisi katika eneo la Kombani na Diani wakipewa kongole.
The public have said ya kuwa kuna mambo ya police harassment, kuna corruption and all that. But I can attest ya kuwa polisi wa Kwale County wametolewa mfano mwema katika mradi wetu kama maofisa ambao hawana hizi negative characters. Kwa mfano tumeambiwa kuwa askari wa hapo Kombani badala ya kushika wananchi ambao hawana barakoa wanawapatia barakoa.
Waathiriwa wa ugonjwa wa ukoma waliopokea vifaa vya kukabili msambao wa virusi vya korona wanasema kwamba wametatizika pakubwa katika kipindi hiki ambapo taifa linakabili virusi vya korona.
Hapa tulipo tumekuwa kama nguvu, hatuna chochote cha kujitegemea, wala kula kwetu pia ni kwa shida, na wakati kama huu huwezi kununua barakoa na chakula huna, na ikiwa huna pesa kama hiyo, hiyo ni shida. Afadhali uchukue ka kilo kaunga kuliko kuvaa barakoa.
Wakaza wanangu wawili wameshikwa. Nimesikitika sana vile wameenda wakashinda pale polisi kuanzia asubuhi mpaka saa 10 ndio nawapewa. Nikaambiwa nikanunue barakoa dasani moja ndio nipewe, lakini nashukuru Mungu huyo mkubwa aliwapo polisi hakuniitisha chochote.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Msambweni, mimi ni Nicky Gitonga.